Karibu nikupashe. Sasa nikuelekeze kwenye uwanja wa Kamukunji ambako mwanahabari wetu Melita Oletenges amekita kambi kusubiria mkutano ambao unaandaliwa na timu ya Azimio. Melita Oletenges, je, Wakenya washaingia kwenye uwanja hivi sasa wanasema nini?
Naam, barabara kabisa. Kiongozi wa mrengo wa Azimio Raila Odinga bila shaka anatarajiwa kuongoza mkutano katika uwanja wa Kamukunji hii leo. Tayari wafuasi wameanza kufika hapa kwa mamia, wafuasi tayari wamekusanyika hapa, lakini bila shaka tunatarajia kwamba msafara wa kinara wa Azimio Raila Odinga utakuwa unatoka uwanja wa kimataifa wa JKIA na kufululiza hapa katika uwanja wa Kamukunji. Kumbuka kwamba wiki iliyopita tulimwona kiongozi au kinara wa NARC Kenya Martha Karua akitangaza na kusema kuwa mrengo wa Azimio la Umoja utakuwa ukikutana hapa siku ya Jumanne ambayo ni leo, siku ambayo bila shaka viongozi hao wamezungumza na kusema kwamba watakuwa wanatoa mwongozo kwa wafuasi wao. Kumbuka kwamba mkutano huu unafanyika wakati ambapo viongozi wengi wamepitisha mswada wa fedha mwaka wa 2023 ambao sasa ni sheria na unatarajiwa kuanza kutekelezwa kuanzia Julai tarehe 1. Kwa hivyo viongozi wa Azimio pamoja na wafuasi wao wamekuwa wakinena na kusema kwamba hilo litakuwa lina wakandamiza wakazi au wananchi, wakisema kwamba kutakuwa na bidhaa ambazo zitakuwa zinaongezeka bei na kusema kwamba tayari wananchi wamefinywa na gharama ya juu ya maisha.
Asante sana, may God bless you. Naona ukienda mbali zaidi hapa. Lakini nataka nikuwakumbusha tu jamani, kwa sababu wageni wanakuja ni wengi.
Kwa hivyo hii leo tunatarajia tu kusikiza, kutega masikio, kufahamu ni mustakabali upi ambao utatoka katika mkutano huu.
Hiyo tent iko kwa right ndio kazi ikuwe rahisi. Hiyo tent ya wabunge na MCA tafadhali.
Kumbuka kwamba katika siku zilizopita au miezi zilizopita, bila shaka katika mikutano iliyofanywa na kinara wa Azimio Raila Odinga, baada ya mkutano kama huu basi huwa anatangaza kuwepo kwa maandamano kupinga baadhi za sera za serikali.
Viongozi wetu wa chama na wageni wengine tunataka tuende ema ya left on my side. Tafadhali, hiyo ema ya kwanza tunawachia waheshimiwa wetu MCA na wabunge tafadhali, maanake wageni wanakuja chungu nzima. Kwa hivyo tunaanza kujipanga mapema ndio kazi ikuwe rahisi hata kwa security wetu.
Kumbuka kwamba vile vile mkutano huu unajiri baada ya ule majadiliano kati ya pande mbili za Kenya Kwanza na mrengo wa Azimio la Umoja, wale wabunge 7 kila upande kusitisha mikutano yao kwa kile unachosema kwamba kutofautiana kimawazo, na vile vile kusema kwamba serikali inavuta upande wao zaidi katika kutekeleza yale masuala ambayo mrengo wa Azimio la Umoja ilikuwa imewasilisha katika mkutano huo.
Tafadhali na nashukuru sana tunapoheshimu mtu. DJ, hebu nipeleke mahali unipeleka.
Kwa hivyo bila shaka tutakuwa tunatega tu masikio yetu kufahamu ni yapi ambayo hayatakuwa yakijiri hapa na vile vile ni yapi ambayo viongozi wa Azimio watakuwa wanaafikia katika mkutano huu. Kwako studioni.
Asante sana Melita Oletenges anakita kambi na kumsubiria kinara wa Azimio Raila Odinga na viongozi wote wa Azimio ambao wanatarajiwa kwenye uwanja huo wa Kamukunji. Sasa tuelekee kwa nikupashe tu ni kipi ambacho kinatarajiwa siku ya leo. Mrengo wa Azimio kwa mara nyingine utaandaa mkutano wa kisiasa kwenye uwanja huo wa Kamukunji. Kulingana na viongozi wa mrengo huo, mkutano utatumika kama fursa ya kupata maoni ya wafuasi wao kuhusu hatua ya serikali kuupitisha mswada wa fedha wa mwaka huu na mwaka ujao ambao sasa umetiwa saini kuwa sheria na Rais William Ruto. Miezi kadhaa iliyopita, mrengo huo uliandaa mikutano sawia katika uwanja huo huo wa Kamukunji, mkutano ambao baadaye ndio ulikuwa chanzo cha misururu ya mikutano kadhaa humu nchini ya kisiasa na baadaye maandamano yakaanza. Je, hati ni ile ile? Kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye amekuwa kimya kwa muda atapasua mbarika na kuyatamka yapi? Mwanahabari wetu Sine Chazima anadadisi.
1, 2.
Tangazo lake kinara mwenza wa Azimio Martha Karua wiki iliyopita
We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided.
lilianzisha mjadala mpya katika ulingo wa siasa baada ya bunge kuupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023. Mrengo wa Azimio ulikuwa umetishia kutumia ushawishi wa wananchi iwapo serikali itaupitisha mswada huu. Na sasa kwa kasi ya aina yake, Rais William Ruto alitia saini mswada huo ambao sasa ni sheria. Kama mbio za kupokezana kijiti, macho yote sasa yanawalenga wanaazimio kujua ni kipi watakachoamua hapo kesho. Mnamo Januari mwaka huu, Raila Odinga alirejea nchini kutoka Afrika Kusini na kuandaa mkutano katika uwanja huu huu wa Kamukunji, na hapa alielekeza matamshi makali kwa serikali ya Kenya Kwanza.
Nataka kuambia Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua yake, Wawache upuzi, wache upuzi, Kenya si yao.
Wakati huu swala nyeti lilikuwa uchaguzi uliopita na kuondolewa afisini kwa makamishna wanne wa IEBC almaarufu the Cherera 4.
There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022.
Lakini katika mikutano iliyofuatia, swala la gharama ya maisha lilizidi kuchukua mwanga. Mwishowe kukawa na maandamano. Baada ya muda mchache, makubaliano yaliafikiwa. Mazungumzo ya uwiano, ukipenda bipartisan talks, yakaanza, maandamano yakasitishwa. Mazungumzo haya pia yalikwama baada ya mvutano baina ya kamati kutoka pande zote mbili kutokubaliana, haswa pale mrengo wa Azimio ulipotaka kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 usitishwe mara moja. Sasa baada ya kujaribu njia zote zilizofeli ikiwemo maandamano na mazungumzo ya uwiano, mrengo huu umebaki na siri ipi fiche ya kuishurutisha serikali ya Kenya Kwanza kuwapa sikio? Kinara wa Azimio Raila Odinga amerejea nchini baada ya ziara nchini Poland ambako alikuwa katika mkutano na viongozi wa upinzani duniani. Kabla ya haya, kimya chake kilikuwa na kishindo, Wakenya wakimtaka azungumze.